Yanga waandaa surprise ya Mayele kwa Mkapa. E bwana, katika kusherehekea kilele cha wiki ya wananchi, uongozi wa Yanga umeandaa surprise kwa mshambuliaji wa timu hiyo kukabidhiwa jezi namba 9 iliyokuwa inavaliwa na mkongomani Fiston Kalala Mayele. Hivyo uongozi wa Yanga umeandaa surprise kwa kumkabidhi jezi namba 9 mshambuliaji mpya ambaye atashuka leo hii katika uwanja wa Mkapa na kutambulishwa na kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Lakini Fiston Kalala Mayele leo katika uwanja wa Mkapa anatarajiwa kuagwa na wananchi kwa heshima kubwa mara baada ya kuitumikia timu hiyo kwa misimu miwili na kuibuka na mfungaji bora wa kombe la shirikisho na kufanya mambo makubwa kabisa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kuna surprise kubwa itafanyika leo kwa Mkapa kwa ajili ya kumtambulisha mshambuliaji wa maana, na mshambuliaji huyo ni Emmanuel Chonov kutoka Kameruni ambaye anatarajiwa kutambulishwa leo hii. Kilele hicho cha wiki ya wananchi kinatarajika kufanyika leo na timu hiyo kutambulisha wachezaji wake wapya ambao imewasajili na wale wa zamani kuagwa baada ya kupewa thank you. Tukio hilo linatarajiwa kufanyika leo kuanzia asubuhi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako mbali na mechi dhidi ya Kaizer Chiefs pia kutakuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava. Mmoja mabosi kutoka ndani ya kamati ya utendaji ya Yanga ameliambia gazeti la Champion Jumamosi kuwa kutakuwa na tukio la Mayele kumkabidhi jezi namba 9 mshambuliaji mpya aliyesajiliwa na timu hiyo ambaye ndiyo mbadala wake. Bosi huyo alisema kuwa tukio litafanyika katika utambulisho wa mshambuliaji mpya ambaye atakuwa na kibarua kigumu cha kufanya makubwa ambayo ameyafanya Fiston Kalala Mayele ndani ya misimu miwili akiwa na Yanga. Aliongeza kuwa pia Yanga wataitumia siku hiyo kumwaga Fiston Mayele kwa kuzunguka uwanja mzima huku ikitambulishwa timu atakayokwenda. Licha ya Champion Jumamosi na taarifa za nyota huyo kutimka katika klabu ya Pyramids ya nchini Misri. Na nukuu, Mayele ataagwa leo kwenye kilele cha siku ya wiki ya mwananchi pale uwanja wa Mkapa, ni katika tukio kubwa lililopangwa kufanyika hapo. Pia Mayele atamkabidhi mlisi wake wa jezi namba 9 aliyekuwa akiitumikia Yanga. Mshambuliaji huyo atakayepewa jezi hiyo anatarajiwa kuwa mpya, hivyo imeandaliwa surprise siku hiyo, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa hiyo kesho kuna surprise nyingi tulizoziandaa katika siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Ngumu kuweka wazi kila surprise ambayo tumepanga kuifanya. Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kushuhudia macho yao na surprise hiyo ambayo tutaifanya katika kilele cha wiki ya mwananchi, alisema Ali Kamwe.